Nisikize wewe mzee, nakupa siku 3 uwe umeshakubali kutupatia hiyo pete bila kutumia nguvu yoyote. Na huo uchawi uliokuwa nao naomba uache mara moja.
Unajidanganya na mnajidanganya, hicho kitu hakiwezekani na hakiwezi kuja kutokea. Sio kama unanielewa vizuri. Hizi pete ninazo na ninatamba nazo, siwezi kurudisha. Na mkiendelea kunifuatilia, basi nitahakikisha na kukamateni nyinyi na kuwekeni kwenye kitenga changu cha dhahabu. Mtakuwa mnakaa hapo maisha.
Sawa, leo naondoka, nitakurejea siku nyingine.
Kaa ukijua hizi pete nazihudumia kama maisha ya watu wengine, kamwe hamtoweza kuzichukua. Kaa mkijua, na endapo mtaendelea kunifuatafuata na kunifuatilia, basi nitahakikisha wewe na huyo mwenzio nitawakusanya na kuwaweka kwenye kitenga changu cha dhahabu. Hapo ndo atakuwa maisha yenu mwisho wake.
Wapi shoga yangu Chuchu? Mbona spidi hivyo?
Ah, mi kuna sehemu nilikuwa naelekea. Naenda hapo mbele tu, wala hata sio mbali.
Ni sehemu gani ambayo unaenda? Kama vipi nikusindikize?
Mimi nilikuwa naelekea kwa mzee Nguvu.
Kwa mzee Nguvu? Kwa mzee Nguvu unaenda kufuata nini?
Ah, vipi kwani? Mbona umeshtuka? Alikufanyia nini?
Wewe, hivi yule mzee unamjua vizuri? Yule mzee ni hatari. Kama hivyo, sikusindikizi. Ngoja nikuambie Chuchu. Kuna siku yule mzee nilikutana naye. Sina hamu kabisa. Kwa sababu alinichota unyayo mguu wangu. Akaja akanitokea usiku, akaniambia kwamba anataka kulala na mimi. Alafu leo nifunge safari niende. Hapana, siwezi kufanya hivyo. We nenda tu. Chuchu, kwa heri tu shoga yangu.
Ila mi naenda hivyo hivyo. Tutajuana huko.
Simama hapo hapo,
Shikamoo.
sitaki hata shikamo yako.
Mzee wangu, nimekosea nini kwani?
Unajifanya ulijui tatizo, si ndio? Unajifanya hujui tatizo. Hivi unaweza kuniambia mwenye eneo hili na mwenye viwanja hivi na mmiliki wa mji huu ni nani kama sio mimi? Wewe unaweza kuoa pasipo mimi kutambua? Au mtu yote eneo hili anaweza kaoa pasipo mimi nguvu kujua?
Kumbe tatizo ni hilo tu mzee wangu, au ni makosa tu ya kibinadamu? Nimepitiwa kutokana na movement za kupanga shughuli nini na utaratibu, nikapitiwa kama binadamu. Naomba unisamehe mtoto wako.
Hapana, msamaha wako hauwezi ukaja kirahisi rahisi. Yaani siwezi kukusamehe kirahisi rahisi tu. Ili usamehewe na ili ni kukubali hicho unachokizungumza, dhambi hii na adhabu hii anatakiwa aipate mke wako.
Mke wangu? Kwa nini mke wangu?
Safi, vizuri. Dhambi hii anaibeba ili ajue kwamba mji huu ni nani anatakiwa aheshimiwe na ni nani anatakiwa aabudiwe na ni nani anatakiwa asikilizwe. Mimi ndo kusikilizwa, yule hajui. Kwa hiyo adhabu lazima impate yeye.
Sasa mzee Nguvu, mke wangu anahusika nini? Maana yeye hajakukosea na mgeni katika huu mtaa na huu mji, hajui taratibu zozote. Niliyekukosea ni mimi. Kwa nini yeye abebe adhabu yeye? Kwa nini yeye umwadhibu yeye? Kwa nini?
Usipanda katika ubongo wangu ukaanza kuuchezea ubongo. Sijui kama unanielewa. Ishia hapo hapo. Nilichokizungumza ndio kinatakiwa kitendwe, si vinginevyo. Sifikirii kama wewe una zaidi unataka kuzungumza zaidi yangu mimi. Fanya nilichokwambia. Mke wako atapata hii adhabu na atastahili kupata adhabu. Mwambie aje nyumbani aombe msamaha, la sivyo litamkuta jambo kati ya yeye na wewe.
Eh bwana, huyu mzee huyu achekeshaji huyu, na mpaka anasema hivi hujua anamaanisha. Sio nifanyeje kumsaidia mke wangu, mtoto wa watu jamani. Ah, hata huko wenyewe siendi tena.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Kanigongee kwenye huo mlango. Kuna msichana atatoka. Mwambie namuita.
Lakini Bobo, huu ni mji wa mtu. Hawezi kujua kuna nani ndani. Tauponza.
Nisikilize. Kanigongee ule mlango pale. Kuna msichana atatoka. Mchoro wetu unaanzia hapa kwa siku ya leo. Kanigongee ule mlango pale. Kuna msichana atatoka. Mwambie namuita.
Da. Basi sawa.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Toto jini huyo, wa ujinini huyo,
Odi.
yani huu mbio mbio.
Karibu kaka.
Asante. Sasa dada, mimi hapa nimeagizwa. Kuna baba zangu yuko hapo nyuma tu hapo. Na shida na wewe.
Kuna mtu ananihitaji?
Eh.
Yupoje wewe bla zako?
Ah, we cha msingi twende ili ukamuone. Mami nimeagizwa. Kwa nakuomba twende ukaongee naye.
Kwa nini asingekuja tukaongelea hapa?
Hapo kuhusu kuja mwenyewe amependelea tu akusubiri hapo nyuma tu. Hamna shida, unayo kurudi. Nakuomba tafadhali.
Sawa, twende.
Nisikilize mrembo. Mimi hata hapa sijaja kwa ubaya. Nimekuja ili tuzungumze tuelewane. Nadhani unakumbuka tu mwisho tulivyokutana. Uliponyoka salama kwenye mikono yangu. Usifikirie kama tulimalizana. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nataka tukae chini, tuongee, tuelewane. Nadhani unakumbuka tu mwisho ulinitia hasara kubwa sana. Sasa kinachotakiwa, mimi sina ugomvi na wewe. Nataka unikabidhi mali zangu ili niondoke nikauze. Nataka unipe hilo tambo niondoke nikauze. Sina ushari na wewe mwanamke.
Ah, kaka. Samahani, naomba nisamehe. Mi kama ni hela nitakutafutia. Na kuomba usichukue simu yangu, mi hela nitakutafutia.
Oh, nzuri inapendeza. Napenda watu uelewa kama wewe. Kikubwa kama umeniahidi utanipatia pesa. Nataka hiyo pesa thamani yake iendane na hiyo simu. Utofauti na hivyo, labda unipe tambo nikauze.
Sawa, nimekuelewa.
Unamwona huyu? Yupo chini ya uangalizi wangu, anatakiwa arudi studio akarekodi magoma makali. Ole wako nisikie kwa mtu yeyote umemwambia tukio lililotokea siku ile pale. Kama kawaida yangu, nitakutia mchinji wa shingo. Maana mimi hapa mtaani watu hawajui kama na tabia za kunuka. Ila nikiamua kunuka nanuka mtaa mzima mpaka mwenyekiti ananikimbia na vitabu vyake. Zingatia hilo.
Sawa, mi sitosema kokote, mdomo wangu naufunga, sitosema.
Yaani Bobo, unakosea ndugu yangu. Dada wa watu simu ya kwake, mali yake. Yaani kama ya kwako yani unadai kama ya kwako yani. Mpaka mchinji unamuonyesha mchinji. Unakosea ndugu yangu.
Nitakutia mchinji wa shingo mdogo wangu. Mimi sipendi kufanya kazi na mtu mwenye nidhamu za uoga uoga. Nishakwambia ukiwa na mimi, jiamini uko na utawala. Popote tunanuka. Mwenye mali zetu tunafata tunachukua na bado salama. Sikiliza, acha mapepe mdogo wangu. Tondoke tukamalize mchongo wetu wa kuchora rada. Yule mpenzi ndo ananichanganya.
Huu mbona mtihani alionipa huyo mzee? Ananichanganya hata sijui nifanye nini. Na kwa nini adhabu ampe mke wangu? Kwa nini asinipe mimi? Anataka kumfanya nini mke wangu? Yaani mpaka anashindwa kuelewa. Naanzaje kumwambia mke wangu? Na atanielewa vipi? Da, hata sijui nifanye nini.
Ulipo hapo kama upepo wanatokea.
Masoya, usiwaze sana, mimi nipo nitakusaidia.
We mtoto, utanisaidia nini? Hebu nenda nyumbani kwanza mdogo wangu. Mimi leo siko sawa. Ah, nenda.
Acha dharau mwanadamu, usinione mimi mdogo, ila uwezo wangu ni mkubwa sana. Cha kufanya ili nikusaidie, unatakiwa utunze siri. Masoya, wewe nenda nyumbani kwako, ila usimwambie mke wako kitu chochote.
Mdogo wangu, ni yako nataka mimi nikute jambo. Kuona unalenga kabisa mimi niingie matatizoni, si ndio? Yule mzee hana masiara. Mtaa mzima, mji wote tunamjua. Ni yako nini mdogo wangu? Na kwanza wewe hizi habari umezijuaje?
Masoya, ukitaka mke wako awe salama, nisikilize mimi. Kama unataka mke wako afe, basi mwambie aende kwa mzee Nguvu.
Huyu mtoto ni nani? Na amejuaje hizi habari? Na kwa nini nazungumza naye kama tunafahamiana au nimekutana na mtu mzima mwenzangu? Nashindwa kufahamu. Au ndo yule mzee ndo ameshaanza habari zake kunitumia tumia watu wasioeleweka.
Vita, vita, vita ya binadamu na
Dada.
Niache!
Dada mzuri. Mbona namna hii unanisukuma eh? Haupendezi ukiwa hivyo. Mimi nakuita muda wote unisikie dadangu. Mbona unakuwa mkali?
Alafu wewe si ndio siku ile umeniibia wewe na mwenzio? Unataka nini tena kwangu?
Dada, mimi leo sina shida ya kukuibia dadangu. Ila samahani kama takuwa nakukwaza. Na swali moja tu kwako. Vipi, umeolewa au unaishi nyumbani?
Unaniuliza hivyo unataka nini? Unataka tena kuniibia? Eh? Sasa sikia nikwambie. Kama umenisimamisha hapa ili uniibie tena, leo huwezi kuniibia. Nitakuja nikupige wewe mpaka uchakae.
Dadangu, punguza ukali wa maneno. Unavyopayuka namna hiyo, unaweza kujaza watu hapa. Alafu mimi sina nia mbaya na wewe. Kwa nini unakuwa hivyo?
Vipi hapa, mbona sielewi? Mna kikao cha nini?
Mume wangu, unakumbuka ile siku nilikwambia kuwa niliibiwa simu pamoja na pochi?
Ndio.
Alikuwa huyu hapa na mwenzie mwenye rasi.
Ah, huyu ndo mwizi mwenye huruma, si ndio? Wewe dogo, vipi mbona unamgandaganda mke wangu? Ndo mnajifunza wizi?
Hapana, mimi nilikuwa na shida nyingine tofauti kabisa, sio wizi.
Au sio? Unanichekecha. Unanipangia matokeo, unanipangia mafaili, si ndio?
Hapana.
Wewe unajifunza ujue. Afu si kitambo ujue. Dontoni kitambo unavyotuona. Tushafanya visanga vyote unavyovijua wewe. Ndio maana tumepoa. Yaani ukiona mandota kama sisi tumetulia mpaka tunaamua tufungie, uje yaani tushakataa kila kitu yani. Usifosi turudi tulipotoka mdogo wangu. Sasa ngoja nikufundishe jinsi ya kuishi na watu sasa. Ili mradi hata ukirudi kwa mpumbavu mwenzako upate cha kusimulia. Sasa nisikilize. Tena uniambie vizuri mdogo wangu. Aliyekuagiza ni nani?
Mimi nilikuwa nimeagizwa tu nimfuatilie anaishi wapi. Au mengine kilele changu tu yani.
Kwa mfuatilie ili iweje. Ukishapajua kwake mje kusolola ndani kila kitu, sio muhamishi, si ndio? Sasa sikiza sasa, nataka nikwambie sasa.
Tusameheane kaka.
Sasa kamwambie mwenzako. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Si unajua? Tena kampe salamu. Oya, nimekutana na mume wetu. Kasema hapendi dharau na mke wake. Nimekutana na nani? Umekutana?
Mume wetu, mume wetu.
Nenda kamwambie umekutana na nani?
Brother. Mume wetu.
Sijui umenielewa. Umenielewa? Sasa ngoja nikupe.
Nimekuelewa?
Nyinyi mnajikuta nani nyinyi? Vitoto vya 2000, si unajua? Sitaingia miaka hiyo tunaweka start. Oa we. Si tushafanya mambo, tushasimulia kwenye taarifa habari, tushatoka kwenye magazeti. Yaani mpaka tumeamua kutulia sasa hivi serikali yenyewe inashukuru. Nyinyi mnakuja panya wadogo wadogo mnaji vizazi vya mbwa au sio? Jichenge. Jichenge nimekwambia. Ah. Vipi mamkali? Twenzetu usiwaze.
Bro. Kazi yako mimi sifanyi tena. Sifanyi tena, haki ya Mungu. Mimi nataka kuliwa, umekaa hapa umepoa tu, umepoa tu, mimi nataka kuliwa kule.
Hebu tuliza shumba basi kitobo. Afu unavyoongea kwa kubwata bwata hivyo mimi nakuelewa nini? Hebu njoo kwanza ukae chini hapo nielekeze vizuri mdogo wangu. Nisikilize mdogo wangu, naomba utulize shumba. Kaa chini unielezee kwa utulivu. Ujue mimi huwa sipendi kabisa kufanya kazi na mtu mwenye nidhamu za uoga uoga. Nimekutuma mchongo wangu ukachole rada, unarudi unalialia kama hivi unanipiga kelele maskani. Noma nini sasa mimi ili nikuelewe mdogo wangu? Haya, tuliza shumba, naomba unielekeze vizuri.
Yule demi nimekutana naye, nikamsimamisha vizuri tu.
Nani shemeji yako?
Nikaanza, shemeji yangu wapi wewe bobo? Mke wa mtu yule, yule mke wa mtu bobo. Mimi kidogo ni ulio kisa wewe. Unanipoza ujue bobo. Ah. Mimi nimemsimamisha nikaanza kuongea naye kama ulivyonituma vile vile, nikaongea sijapindisha wala nini. Sawa. Mme wake sasa akatokea mme wake hapa na hapa.
Nisikilize vizuri mdogo wangu, nikuelekeze. Katika kitu ambacho huwa sipendi kichezewe kwenye maisha yangu ni watu ambao naishi nao karibu. Ni nani huyo kachukua majukumu ya kujipigia kama ngoma? Ni nani huyo kachukua majukumu ya kukubonda we kama nabonda watu ambao hawajulikani? Nisikilize vizuri. Mimi nimeshachoka kugombana na watu mtaani. Ndio maana nimeamua kuishi maisha yangu ya utulivu. Nimeamua kumbilivu mchumba mmoja tu. Nimekwambia ukasome rado, unarudi unalialia umepigwa. Shangingi gani huyo kachukua maamuzi ya kukukanda?
Wewe simama hapo hapo, usisubutu kuongeza hata mguu mmoja mbele. Sasa nisikilize, huyo ulioambatana naye haruhusiwi kuingia katika himaya yangu, hivyo na kuomba tafadhali rudi ulipotoka.
Niliyekuja naye nani? Mi mbona nipo mwenyewe eh? We mzee, wewe si ndio mwenyewe umeniita wewe na ukaniambia nije nyumbani kwako. Sasa iweje unanitimua?
Huwezi kunielewa, narudia, huwezi kunielewa. Ila huyo ulioambatana naye anahitaji pete na hawezi kupata kirahisi hivyo. Kwa hiyo ni vema, ili kuokoa maisha yako, naomba urudi ulikotoka, baadaye uweze kurudi tena hapa. Sitaki uambatane naye na huyo uliokuja naye. Naomba uende, naomba uende.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Mtoto jini, mtoto jini, huyo huyo mtoto jini, mtoto jini.